Mimi nimetokea CCA.
Na Yesu choka na makanisa. Umenipata? Ah, wewe dada ndio alikuwa unatapika pale ukatoka na kadamu.
Ndio. Ndio ni mimi.
Ai, sasa hapo unaona Yesu hajamchoka. Yeah.
Yesu sijamchoka, nampenda.
Ila umechoka na makanisa. Mpaka sasa si majengo mwanadamu. Wewe usichoke na Yesu. Anasema uendelee kumtafuta kwa nguvu zako na kwa moyo wako na kwa roho yako, alafu anakuambia utanipata.
Zote. Wote. Yote.
Sasa umeshampata, mtumikie. Hey, shut. Shh. Mwache. Kama kumbuka na tumbo lako hilo. Umechoka na wanadamu, sio Yesu. Shika tumbo. Kumbuka Yesu, akumbuke upate na mtoto. Ruda. Funga mlango. Kuna kitu ulikula kwenye ndoto. Niangalie mimi, hakuna dokta wa kupa mtoto labda Yesu tu. Yeah. Waliweka kwa nguvu ya giza, nami nakiita nje kwa nguvu ya nuru. The mighty name of Jesus. Angalia, angalia. Njoo nje. Njoo nje apate mtoto. Ili amini neno lililomwambia kwamba ni kweli, lazima Yesu atende. Flash out. Toa, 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 toa. Toa. Hebu nimuulize Yesu. Yesu eti amechoka na wewe. Sasa Yesu msaidie, hajachoka na wewe, amechoka na dini na wanadamu wanaotumia jina lako kwa kutengeneza hela. Yesu jidhihirishe. Tabibu wa mama, wakina mama, angalia, angalia. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Angalia. Asante Jehova. Asante Masia. Asante Mfalme wa Falme. Asante Jehova. Mlete mbele, mlete mbele. Mrekodi aliyechoka na dini. Akaambia mimi. Mimi sasa mimi. Msimchukie Yesu, chukia wanadamu. Na msipende, narudia kila siku, mwanadamu mpende kabisa, si ni bishop wako, si ni askofu, si ni mtume, lakini usimwamini. Amini Yesu tu. Hata mke wako, hata mume wako. Sasa huu mwambie wenzako, huo ndio unabii. Anaona kilicho Mungu alichomwelekeza na unaona kwa matendo kinatoka. Huo ndio unabii. Sio kwamba tabiri Bwana, tabiri naona Evans hapo gari hapo Mwambie wenzako. Utabiriwa laki mbili, utabiriwa si. Naona niko peleka chini Dr. Ganda, peleka kwa kamera. Angalia tuweze kukwambia kwamba alilishwa hii uamini ndio Mungu. Angalia, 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 angalia. Huo ndio unabii sasa wangu. Kiko na unapata mtoto na kiona kikitoka, kinatoka. Lakini kwani wapo nabii macho. Nakwambia Mungu amenieleza kati sadaka kufunguliwa 300,000 kuniona na mafuta. Hapo ndio nikasoma ile kisha mtume wenu bado yupo. Hela wakishanipiga pili hela ikaisha. Ndio mtume eti badala yetu. Yule mtume akisema bado yupo, tafuta Mungu kabla ya kufilisika. Mje mjenge na kanisa. Ndio bwana. Wakishapilika kwa watu mtume bado yupo. Mbona hayo kimoja mengine mmeona kwenye makanisa huko huko. Kayanunua hela Yesu anatoa bure kwa kupigwa kwake. Baba, mtetee mwanangu huyu. Mguse tumbo ili unabii ukamilike. Toa nje 1 2 3 out. Thank God. Operation ya kizazi. Operation ya kizazi. Mama, niangalie usoni kwanza nikwambie. Geuka, fungua macho niangalie mimi. Niangalie. Kuna madhabahu ulienda ukanywa kitu kama mafuta. Eh? Naongea na wewe. Kwa shida zako ulizo nazo ulipewa mafuta.
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Wewe ulikuwa jana unajinasua, kumbe unajinasa kwenye madhabahu ile. Shika tumbo. Chochote ambacho Yesu ukitambui. Shetani kupitia manabii wake, mitume wake, wachawi wake, waganga wake wanajiita pepo la uaguzi na kiamuru achia tumbo la mtoto yule apate mimba. 1 2, flush out. Tapika, tapika, tapika. Toa hicho kitu. Asante Yesu. Flush out mafuta, flush out chumvi, flush out matango, flush out Jesus name. Thank you Lord. Operation. Operation. Operation.
Operation, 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 operation Bwana Yesu.
Jidhihirishe. Kama Mtume Wilbard Mupapi ulimwachisha kazi immigration,
Operation. Ukamuita, akaacha vyote, akatukanwa, akaitwa Freemason, akanyenyekea ili wao utukuzwe. Mwambie jidhihirishe Yesu. Sikia, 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 sikia. Simevinunua kwa hela zenu viwatese. Sogezea hapo. Yaani amagezi mtu anayesema kila siku. Nani Yesu alishamuuzia matango? Nani Yesu alishamuuzia chumvi eti kuuza viatu vya nabii nimekupake? Mtakufa. Watu wako wamefoka hela. Mnakula madoridori, mnakula mayai possible.
Hapo ndio kwamba Yesu ni impossible kuwa
Ambapo huna majibu. Na nilivyokuambia alilishwa kitu nacheka, lakini ningesema hivi, nakwambia huyu mtu alishwa kitu. Wewe unakurusha hela, hapo ungeamini. Usiangalie vifaa vya juu, angalia mashine inazalisha nini. Ukawa unasema na kashati yako huyu utanijua. Wewe angalia mashine inazalisha nini, uende ukanunue. Sawa kwa Mungu. Mwanangu, dhambi zako umesamehewa. Mwoshe kichwa. Dhambi zako umesamehewa. Niangalie tena, niangalie. Simama hapa hapo, rudi nyuma. Sogea hapa. Geuka angalie huko. Niangalie mimi. Mungu operation. Operation Jehova. Operation Mungu wa Ibrahimu. Operation Mungu wa Yakobo. Gusa kiuno Baba. Gusa mgongo. Gusa tumbo. Gusa kizazi kwa jina la Yesu. Asante Baba. Asante Yahweh. Bye bye. Bye bye. Bye bye. In Jesus name. Niangalie. Kwa hiyo unajisikia sasa hivi mwili wako? Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Unajisikiaje mwili wako?
Najisikia mwili wangu umekuwa mwepesi.
Mwepesi.
Ndiyo.
Mtumishi Mungu ndiye huyo. Kwa sababu umemaliza makanisa, hujataka tena makanisa. Basi na kwanza hivi ndio sitaki. Hebu angalia dadangu nilivyozoka. Hebu geuka nyuma. Tena ndio wakuchukia kabisa. Katika mazoea uzungukaga kuna bado imeweza vibaya kama hili. Yale si mazuri. Sasa hii ila kwa kwetu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Na yuko humu. Haya mwanangu. Nenda ukae. Nenda ukae. Kuja. Kuja.